Taarifa kuhusiana na masuala ya siasa, wacha tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo licha ya Wizara ya Elimu kuongeza muda wa usajili wa wanafunzi wa gredi ya 10 hadi leo Jumatano Januari 21 ili kuwapa wanafunzi zaidi muda wa kujiunga na sekondari ngazi ya juu, maelfu ya wanafunzi kote nchini bado wako nyumbani. Katika kaunti ya Kakamega, baadhi ya shule kama Ishibeye na Esokone zimerekodi idadi ndogo ya wanafunzi wa gredi ya 10. Maafisa wa elimu wanasema kwamba tatizo sio tu karo, bali mimba za mapema, uraibu wa dawa za kulevya na umaskini ni vizuizi vikubwa kwa wanafunzi kuendelea na masomo yao eneo hilo. Mwandishi wetu wa habari Violet Auma aliyezuru shule na vijiji kadhaa ametuandalia makala yafuatayo.
Katika kijiji cha Shivakala, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, tunamkuta msichana huyu wa miaka 17 akiwa ameketi chini ya mti pamoja na nyanya yake na dada yake mdogo. Mikononi amempakata mwanawe mchanga. Angekuwa shuleni, lakini ujauzito alioupata na uzazi uliobisha hodi mapema vimekatiza masomo yake kwa sasa.
Tulikuwa tukipatana Sundays kama shosha ameenda church. Sasa kwa bahati mbaya nikapata mimba. Sasa shule venye walijua, deputy akasema tuende nyumbani.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Miezi michache iliyopita alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Eshibeye.
Kwa siku ya kwanza.
Sasa huku wenzake wakiendelea na masomo yao shuleni, yeye hapa nyumbani anajifunza kumlisha, kumtunza na kumtuliza mtoto wake.
Mimi na regret kupata hii mimba.
Ndoto yake ya kuwa mwalimu ikishindana na changamoto za kila siku za kumlea mtoto, majukumu ya ulezi akitwikwa nyanya yake mwenye umri wa miaka 60. Hapa akilazimika kushughulikia wajukuu wake wawili na kitukuu.
Najua hata nilikuwa nafikiria pengine naweza hata kuwawacha hapa mimi niende nitoke kwa hii boma kabisa, kwa sababu mimi ni wajua tu watoto kama tutoko mwenyewe nimepambana, nimeingisha nasari, wamesoma ndio hawa wameenda class 1, tena mtoto karibu kumaliza shule na anapata mimba. Nisikia vibaya.
Chache kutoka hapa tunamkuta Mary Ayuma akimwogesha mjukuu wake wa miezi 11. Binti wa miaka 19 ambaye ni mama wa mtoto huyu hayupo. Aliondoka kwenda jijini Nairobi kufanya kazi ya nyumba. Mwanawe alifanya mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya Eshibeye miezi michache baada ya kujifungua. Alipata ujauzito akiwa kidato cha 4.
Akatoka akaenda kutafuta kazi, akaniachia mtoto. Mtoto alikuwa na miezi 9.
Kana kwamba changamoto za maisha hazitoshi, Mary Ayuma, mama wa watoto 7, sasa ana mdomo mwingine wa kulisha. Mwanawe wa kiume aliyetarajiwa kujiunga na kidato cha 3 muhula huu bado hajarejea shuleni.
Pesa ya kulipa hakuna, kupata hata uniform yenyewe sina. Niende tu class 1 nikawacha. Sasa mimi naona watoto wangu wasifuate maneno yangu.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Eshibeye, Moses Waliaula, anakiri tatizo la mimba za mapema shuleni humo, akisema mwaka 2024 jumla ya wanafunzi 20 walikuwa wajawazito, huku mwaka 2025 6 wakijifungua kwa wakati mmoja.
I had the 6 girls getting pregnant last year, and when it comes to bangs, drug abuse, the majority of those 14 who stayed away were partakers.
Last performance last year?
I said 1.95. The best student got a C.
Kwa wasichana wengi, mimba za mapema husababisha matokeo duni au hata kukatiza masomo yao. Shule ya upili ya Eshibeye inaonyesha athari hii waziwazi, madarasa yaliyotarajia kupokea wanafunzi wa gredi ya 10 yakiwa matupu. Mwalimu mkuu anasema kati ya wanafunzi 90 waliotarajiwa, 5 tu ndio waliowasili. Idadi ya wanafunzi wote katika shule hii ikiwa ni 112, chini kutoka 169 mwaka 2025. Taswira ikiwa hiyo hiyo katika shule jirani ya Esokone ambayo imepokea wanafunzi 8 tu kati ya 120 waliotarajiwa. Waliaula anasema idadi ndogo imewalazimu walimu kwa kushirikiana na machifu na manaibu wao kuwatafuta wanafunzi nyumbani.
Going by the history of this place, if they are left alone, they may even report in term 2 or term 3.
Wanafunzi wa kiume pia wanadaiwa kuathirika, baadhi wakisemekana kuishi katika mazingira yasiyofaa.
Young boys are being kept by widows. So that Actually creates a challenge because the students cannot concentrate on academics.
Aidha, Waliaula anasema ubugiaji wa pombe na utumizi wa mihadarati miongoni mwa wanafunzi ni baadhi ya changamoto zinazokabili shule hii.
Majority of my students are products of teenage pregnancies. Then they were left with their grandmothers. So the vicious cycle will continue.
Msifanye hii kosa nilifanya kwa sababu pia mimi na regret. Hizi vitu ziko tu na mtafanya.
Violet Auma, TV47.